Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri katika dirisha dogo la usajili, ambapo ikumbukwe dirisha hili dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba mwaka 2023 tarehe 15, ambapo Simba watakwenda kufanya maboresho katika eneo la wachezaji, ambapo ikumbukwe taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club inasema kwamba tayari kuna taarifa zinatoka kwamba tayari kocha mkuu Roberto Oliveira ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao katika dirisha dogo anataka watolewe kwa mkopo ili kwenda kutafuta changamoto nyingine, huku wengine akitaka wavunjiwe mikataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kushindwa kumuonyesha viwango vyao ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwatema katika dirisha dogo la mwezi Januari, ambapo tunashuhudia dirisha hili dogo linatarajiwa kufunguliwa Disemba mpaka mwezi Januari 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kufanya mambo makubwa katika mechi ambazo wanacheza, embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni mchezaji gani ambaye unamkubali kuliko wachezaji wengine. Embu tupe orodha ya wachezaji wako wawili ambao unawapenda ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa mchezaji wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumtoa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili ni golikipa Ahmed Feruzi Teru, ambapo golikipa huyu tunaona anachipukia lakini bado hajaweza kuaminiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Alikadhalika kwa golikipa raia wa Morocco Ayubu Lakred, taarifa zinasema kwamba tayari Simba wameshampa kila kitu chake. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni dirisha dogo tu la usajili kuweza kufunguliwa ili golikipa huyu aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi, na kupona kwa Aishi Manula ndipo ambapo kuna muondoa golikipa huyu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo katika dirisha dogo la usajili Ayubu Lakred ndoa yake na wekundu wa Msimbazi itakwenda kufikia tamati, na tayari mchezaji huyu ameshaambiwa kila kitu. Mchezaji mwingine ni beki David Kameta Duchu, ambapo Simba watakwenda kumtoa kwa mkopo. Mchezaji mwingine ambaye Simba atakwenda kumwacha ni kiungo Abdallah Hamisi, ambapo kiungo huyu taarifa za ndani tayari kocha amependekeza kwamba Simba katika dirisha dogo waweze kumsajili kiungo mwingine kwa sababu kiungo huyu ameshindwa kuonyesha makali na kuweza kumshawishi kocha mkuu Roberto Oliveira. Lakini bila kusahau mchezaji mwingine ambaye Simba Sports Club itakwenda kumwacha katika dirisha dogo la usajili, taarifa zinadai kwamba ni Jimson Mwanuke na Nasoro Kapama, ambapo wachezaji hawa wameshindwa kuonyesha makali mbele ya kocha mkuu Roberto Oliveira, wenyewe na Msimbazi hupenda kumuita Robertinho. Lakini bila kusahau taarifa za ndani, mshambuliaji Mohamed Musa naye pia katika dirisha dogo la usajili Simba watakwenda kumtoa kwa mkopo ili kwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine vya hapa nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa mchezaji Moses Phiri, naye pia yupo katika mabano kwa sababu Simba Sports Club wanataka kumwongezea mkataba kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni. Mchezaji huyu amegoma kuongeza mkataba kwa sababu ya kutokupewa nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio hivyo, Moses Phiri Jenerali ameomba kuondoka katika dirisha dogo la mwezi Januari kwa sababu hachezeshwi kama ilivyokuwa hapo awali chini ya kocha Juma Mgunda Ramadhan. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao katika dirisha dogo la usajili watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Je, kuondoka kwa nani ni pigo kubwa ama pengo kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Shuka na comment kwa comment hapo na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako.